Amani ya Mungu iwe juu yenu. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pia vile vile kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kuziregesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametupa fursa hii kuziacha shughuli zetu, tukaacha makazi yetu, lengo na madhumuni ni kuweza kuja kumstiri ndugu yetu. Kwa hakika safari ya leo ambayo ni safari yake ya mwisho ndugu yetu, ni siku ya mwisho kumuona. Hii yote ni katika amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari amekishakwambia ndani ya Qur'ani na ndani ya vitabu kabla ya Qur'ani, ndani ya Biblia imezungumzia habari ya siku kama hii. Kianza na aya ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Mwenyezi Mungu anasema ameumba viumbe sampuli mbili. Sikizeni kwa makini hapa jamani. Mwenyezi Mungu anasema ameumba viumbe sampuli mbili. Kiumbe cha kwanza Mwenyezi Mungu anasema alladhi khalaqa al-mauta, kitu cha kwanza alichokiumba aliumba umauti, kifo. Kisha ya pili akasema wal hayata, na akaumba uhai ili atufanyie mtihani. Kwa hivyo tujueni ya kwamba mtu yoyote atakayeondoka katika dunia ameelekea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, haanzi yeye wala hataishia yeye, tutaendelea kufa kwa sababu ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani sura ya 21, Mwenyezi Mungu anasema kullu Mungu anasema wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Ni lazima baada ya mtu kuondoka katika hii dunia, siku ya kiyama atakwenda atalipwa malipo yake. Alikuwa ni mwema atalipwa kwa wema wake, alikuwa ni mwovu atalipwa kwa uovu wake. Na mbele ya aya Mwenyezi Mungu akasema faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz. Na anasema yule ambaye kwamba siku ya kiyama baada ya kufufuliwa amekufa, kisha kufufuliwa siku ya kiyama na akawa ni mwenye kuokolewa na moto wa Jahannam, akaingizwa katika rehema ya Mungu, katika pepo ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema faqad faza, mtu huyu atakuwa amekwisha faulu. Kwa hiyo kufaulu si mtu ana mali katika dunia, ana mashamba, ana magari, ana kila sampuli ya mali, sio kufaulu. Kufaulu ni pale umefariki, umefufuliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaambiwa makazi yako kuanzia sasa ukae katika uzima wa milele, katika janna, paradise, ukae pale. Huko ndiko kufaulu kukubwa. Ima ana maswala ndakwenda kauzwa mbele za Mulungu na lazima andagajibu. Na aya pili Mwenyezi Mungu akazungumza katika Qur'ani ambayo ni sura ya 3 Al-Imran aya ya 145. Mwenyezi Mungu asema wama kana linafsi an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Mwenyezi Mungu anasema hawezi kufa mwanadamu, hawezi kuondoka katika ulimwengu mwanadamu isipokuwa kwa wakati wake Mwenyezi Mungu aliyompangia na kwa ajali yake Mwenyezi Mungu aliyompangia tu kama Mungu. Nataka hapa msikilize kwa makini sana, maana sisi wagiriama behu na taabu sana. Nataka hapa mpashike vizuri. Mara nyingi sana sisi tukiona mtu amekufa ya kuzungumzwa yazungumzwa mengi. Handa malwa mtsai, handa malwa la bei utasija mlungu mwenye bule na mkono wa mtu vipi. Nataka niwape mfano. Sasa hivi labda pengine Mwenyezi Mungu akujalie umeoa, kisha mke wako apate ujauzito, ukienda hospitali kule kila kipimo mke wako unaambiwa basi huyu mama ana watoto 6 tumboni. Wanipata mzuri hapo? Wewe unasema unaomba Mungu, wasema hapa akijifungua watoto 6 hapa tashukuru sana. Unaomba Mungu watoto wazaliwe wawe salama, wawe sawa sawa, wawe kama watu wengine. Lakini akana hata siku mwengo batakana za shala emuche uende kwa mganga ukambe haya nzirenga lole hata shala ze mchanga. Ni anarenda. Yani mtu hata shala pata pende kwa mganga ukala ukavimanye yuno mchango hata shala namna yani. Lakini itokee tu kwamba wale watoto wafe kama wawili ghafla.
Yanangu madzafairi yenye pamwenga lakavina mkono wa mtu vino. Mbona arekala dzashalahanda umwere kavina mkono wa mtu vino ukitwa kuokera na ukifurahi. Vinaweza fikira wakati mlungu adzahala roho anaenda nazo unahamala mtsai. Hii ndiyo shida ya sisi watu weusi hasa. Tujueni ya kwamba kifo kinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema ndani ya Qur'an. Kila mtu andafa kwa wakati wa kwakwe na andafa kwa kifo alichopangirwa ni Mulungu. Undafa kwa malaria, undafa kwa typhoid, undafa kwa kukwala, unadimoka afa uwe kwa neno tu ndakona uwe kifika dziloni peho peho ndo adza kwenda. Ikala se fulani tandafa siku zizafika wo sababu. Kwa hivyo kila mtu andafa. Kwa hiyo usimbole haha baadaye abe uza kunya kumzika marehemu ndabidi katana ndakwenda ku kwa vilole na ndakwenda kodigo ku mkahamale mtsai hamzini si hazobule hana mtu ambaye wa margiza. Kila mtu anafana siku za kwakwe kugambozeka kumanya kwamba ni amri ya Mlungu na sisi ulio hahosi kaudi makumanya. Pengine mimi ninaye mbele yenu haha makala ndo nalagana na nini. Hii siku ya leo zakuwa nazungumza na nyinyi ikawa ndio ni mwisho wangu. Au wewe unanisikize ikawa ndio mara ya mwisho kabisa, hutaweza kusikiza mtu yoyote baada ya mimi isipokuwa utaelekea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tujueni ya kwamba hiki kifo, ndugu zangu Waislamu, Wakristo, wasiokuwa na dini, tujueni ya kwamba hii ni amri ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akarudi katika aya nyingine katika sura Nisa ambayo ni sura ya 4 aya 78. Mwenyezi Mungu anasema aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi buruji mushayyada, ila akhir aya. Mwenyezi Mungu anasema popote mwanadamu atakapokuwepo, hosi mtu andiho kahala mwanadamu, kifo kindamutua hata ajifite kwenye ngome zilizo na nguvu madhubuti, kwenye pango, lakini siku kama imefika, masaa yakifika, hupitishi jisaa, dakika wala sekunde. Malaika wa kutoa roho ataitoa roho kwa wakati waliowekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hautopita. Wewe utasema mengi, tusihaka leo unaenda shughuli hamwenga bebe azafakari, lazima yuyu anasikwa na mwanzi we yuyu anasikwa na mwanzi we kazi kwake yuyu ama na mziki yuhu akishe kuna mwingine anaendaje. Wallahi wallahi thumma wallahi, nawaambieni kila mtu atakufa na atakufa kwa siku zake na kwa ajali yake aliyopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu ambao wameishi, alhamdulillah, wameishi kabla yetu sisi. Na lao Mwenyezi Mungu angetupa fursa hii, ingekuwa labda tunapotea zaidi, lakini maisha ambayo tunaishi sasa hivi, ukiwa una umri wa miaka 70 sasa hivi, una umri wa miaka 63 kwenda mbele, kama kuna wazee na miaka hiyo hapa, ujue hiyo iliyobaki ni bonus huko mbele. Kwa sababu gani? Wakati wa Nabii Nuhu alayhi salam, mmesoma Nabii Nuhu katika historia. Nabii Nuhu alitengeza safina kwenye msitu. Nafikiri mmesoma historia yake. Mvua iliponyesha kwa muda wa siku 40, watu walikaa ndani ya safina kwa muda wa miaka ya 106 wamekaa ndani ya safina. Huyu Nabii Nuhu ameishi miaka 950.